Hey there, tunakuomba subscribe katika chaneli yetu, pia bonyeza kialama cha kengele ambacho kitatokea pembeni ili kuweza kupata notification pale tunapopost. Asante.
Nafahamu kwamba Wema Abraham Sepetu na bibie Mange Kimambi huaga azihivi hivi karibuni. Mange Kimambi amekuwa na uadui mkubwa sana kwa Wema Abraham Sepetu, na tumeona kabisa kuna uadui ndani yao, lakini hii ni baada ya kutupiana maneno sana kupitia akaunti zao za Instagram. Mange Kimambi hivi sasa amekuwa na ukaribu mkubwa na bibie Hamisa Mobetto, kila siku kila wiki aishi kumposti na kumsapoti katika kazi zake zote ambazo anazifanya. Lakini Mange Kimambi leo hii ikaingia na huzuni kubwa, hasa alivyoangalia video ambayo inamuonesha mama yake Wema Sepetu akiwa akitoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa Wema Sepetu jana alienda kusomewa mashtaka yake kuhusiana na zile video ambazo alikuwa kitandani na future husband. Baada ya zile video kuvuja mahakamani, walimuita kwenda kumsomea mashtaka, na hapo ndipo video hiyo Mange Kimambi alivyoiona aliingia na huzuni na kumwandikia Wema Sepetu ujumbe mzito ambao ndani yake kunakuwa kuna ushauri ambao amemwandikia Wema Abraham Sepetu. Ujumbe huo Mange Kimambi kupitia akaunti yake Instagram aliandika hivi: Wema, for the old time sake, chukulia serious nitachokuandikia. Nimeangalia hii video, nimeingiwa na hisia nyingi sana kama mama. Wema, it's time ujielewe kama you don't have self love, kuacha kwa ajili ya wewe mwenyewe, do it for your mother. Umemtesa mama yako vya kutosha. Victim mkubwa wa mambo yako ni mama yako. Achana na hao wapumbavu, sijui timu Wema wanaosema umewaangusha. Hao mbwa ndio downfall yako. The person unamwangusha ni mama yako mzazi. Umemtesa sana huyo mama jamani. Wema Sepetu, watu hufanya makosa ila huwa wanabadilika na kuendelea. It's never too late to change. Na hauna kubwa la kubadilika zaidi ya kujijua thamani yako na kuacha kupenda kiki za kijinga. Mange Kimambi aliendelea kwa kuandika, Wema, unapokuwa na mwanaume kitandani, kamera za nini? Na hii ni tabia yako ya siku zote. Kwa nini hujifunzi? Mwanaume hata akulilie mrekodi, just say no. Kwani unadhani wenzio hatuombwagi kwamba tujirekodi na wanaume kipindi tupo kitandani? Eti anataka akukumbuke kipindi amekumisi. Wote tunaombwa, it's nothing special. Mimi hata mume wangu wa ndoa nilishindwa, and I'm glad I didn't. Kumbuka alivyokuangusha, alivyokuunganisha na maadui zako kipindi tunaachana, angekuwa na mapicha yangu ya uchi au video na mnyonya, si angezitoa? Huyo ni Mange Kimambi anaelezea kwamba yeye na mumewe, hata mumewe mambo ya vipi, yeye hawezi kujirekodi video na kamwe hatojirekodi. Kama akitokea kujirekodi wakiachana, kipindi zile video anazo si angezitoa? Akaendelea kwa kuandika kwamba don't trust any man, yani mwanaume akikwambia I love you ndio ukubali kujirekodi. I love you kila mwanamke anaambiwa, ila wanaume wengi hawajui maana yake. Kama huwezi kumnyima, basi fanya kama wajanja wanavyofanya, mpe picha au video bila uso, yani no face no case. Akaandika kwamba ndo wenzio tunavyosumbuliwa sana tutume mapicha au mavideo, huwa tunafanya hivyo. Hizo picha zikitokea, labda Baba Kenzo ndo ajitolee kwa azihakiki kuwa ni mimi, ila mimi nitaziruka maili 100. Mange Kimambi akaendelea kwa kusema kwamba na nilihisi akasema kwamba na niliisha kukanya sana kuhusiana kujirekodi kitandani na wanaume. Kipindi kile cha Kalisa ulikuwa ukijirekodi sana na nilikukanya, lakini haukusikia we mtoto. Akamalizia kwa kusema kwamba siku hizi sikupendi, sikupendi, sikupendi kabisa, ila mama yako ananiuma sana Sababu I feel like mimi ndio nimemponza huyo mama, sababu alipiga marufuku usiingie Miss Tanzania, ila nilifanya kazi kubwa mno mpaka mama kunikubalia ufanye Miss Tanzania. So najua anajiwazia kuwa bora asingeli kukubalia kuingia katika Miss Tanzania, leo hii asingekuwa na maisha ya kuadhirika kiasi hichi. Bora hata ungekuwa umemjengea majumba au umempangia nyumba au umemnunulia ndinga la maana, angalau ingempunguzia maumivu yake ambayo anateseka nayo kwa katika kukupigania wewe kwenye mambo yako ya kijinga unayofanya. Ila Wema Sepetu, una miaka 12 ya ustaa. Wema, huna chochote cha maana ambacho umempa mama yako zaidi ya kumpa fedha tu. Akamalizia kwa kusema kwamba for the sake of your mother, badilika Wema Abraham Sepetu. Huo ni ujumbe ambao Mange Kimambi amemwandikia Wema Abraham Sepetu kupitia akaunti yake ya Instagram kwa kumshauri Wema kwa menendo ambayo anaifanya hivi karibuni, na amemshauri kwamba Wema hajachelewa bado kubadilika, achane na wale ambao wanampotosha kwa sasa, akae abadilike, kwa sababu anayeumia zaidi hapa Tanzania si mtu mwingine bali ni mama yake. Anamtesa sana Wema mama yake, ukizingatia mama yake kwenye kila jambo ambalo Wema analifanya, liwe zuri liwe baya, atakuwa nyuma yake kumsapoti au kumtia moyo, lakini Wema yeye anaonekana hajali. Hayo ni mawazo ya Mange Kimambi na ujumbe mzito kwenda kwa Wema Abraham Sepetu.